Alhasharatu, wadudu. Alhasharat wanaita wadudu, wadudu wanaotambaa au wanaoruka wanaitwa wadudu. Shekhe anasema yahrumu aklu alhasharati al-ard, ni haramu kula wadudu wa ardhini, kala aqrabi, kama vile kula nge, wasuban, na nyoka, walfaarati, na panya, wa dhifda, na chura, wa namli, na sisimizi, wa ghairi dhalika, na wadudu wengine wasiokuwa hawa. Sisi tumeelewa, na wadudu wengine wasiokuwa hawa. Katika hawa wadudu wapo ambao nasi zimekuja kama vile chura, panya, hawa wametajwa, nyoka, hawa wametajwa. Kwa hiyo shekhe anasema yahrumu aklu hasharati al-ardhi, ni haramu kula wadudu wa ardhi, kala aqrabi, kama vile kula nge. Lakini watu wanakula nge, Wachina wanakula nge, wathurban, na nyoka, walfaarati, na panya, wadhifda, na chura, wanamli, na sisimizi, ni jamu ya namla, wa ghairi dhalika, na wadudu wengine ambao shekhe hakuwataja. Hiki kitabu ni kitabu kinataja vitu kwa ufupi, kwa sababu ni kitabu cha watu wanaoanza. Tumeelewa? Kwa hiyo anakupa tu kama vile tanbih kwamba ujue kuna wadudu ambao hawaliwi. Baada ya kuyasema hayo, anasema almuharramatu bilmaut, walioharamishwa kwa sababu ya kufa wenyewe. Mnyama, ndege aliyekufa mwenyewe anakuwa ni mzoga, na mzoga wowote ni najisi. Kwa hiyo anasema yahrumu mimma yukalu lahmuhu, ni haramu kula nyama ambaye kwa kawaida nyama yake hulika, kama vile mbuzi, kuku, ng'ombe, sawa. Lakini yaharumu almaitatu, aliyekufa mwenyewe, mzoga, mnyama aliyekufa mwenyewe, hata kama akichinjwa ni halali, madhali amekufa mwenyewe, huyu anakuwa ni haramu kuliwa. Kitu cha pili, adamu, ni damu, illa alkabida watihal, damu aina yoyote ile ni haramu kuila, illa alkabida, isipokuwa ini, watihal. Tihalu nini? Bandama refu hivi eh? Bandama ibara ni damu pamoja na ini. Ini limebeba damu na hiyo tihal nayo imebeba damu. Sasa ini pamoja na tihal pamoja ni damu, lakini hivi ni halali kuliwa. Tatu, walmunkhaniqa, Allati matati bilkhanqi, almunkhaniqa ametaja kwenye aya aliyenyongwa au aliyejivinga kamba mpaka kamba ikamvinga mpaka akafa, anaitwa almunkhaniqa, ni haramu kumla. Walmawqudhatu allati duribat bialati famatat, ni yule mnyama aliyepigwa na kitu kizito akafa, sio kachinjwa kama wanavyoua nguruwe, anapigwa marungu bum bum mpaka anakufa. Huyu anaitwa almauqudha, aliyepigwa na kitu kizito akafa. Kilichomuua si makali ya hicho kitu, kilichomuua ni uzito wa hicho kitu. Kwa hiyo hata aliyeangukiwa na mti, akaangukiwa na ukuta, akagongwa na gari, hivyo vitu vyote vinaitwa ni vitu vizito. Walmutaraddia allati waqa'at fi murtafi 'alin famatat, ni yule aliyedondoka kutoka juu akafa. Mnyama akadondoka mwenyewe kutoka juu ya mlima akaporomoka mpaka chini kajifia mwenyewe, ni haramu kumla. Wanatihatu allati tahanaha hayawanun akhar famatat, na aliyepigwa pembe, ambaye kapigwa pembe na mnyama mwingine ikapelekea afe. Yaani wanyama wawili wanaweza kuwa wanapigana, mmoja akawa hodari akampiga pembe mwenzie mpaka kafa. Huyu anaitwa annatiha. Huyu vile vile ni haramu kumla madhali amekufa. Shekhe anasema illa idha dhubihat kullu hadhihi hayawanati qabla mautiha, isipokuwa wakichinjwa hawa wote tuliowataja, wakichinjwa kabla ya kufa kwao wanakuwa halali kuliwa, wanakuwa halali kuliwa. Wakichinjwa kabla ya kufa kwao wanakuwa halali kuliwa. Na kabla ya kufa nini? Ni yule mnyama aonyeshe ishara kwamba yuko hai kwa kutikisa ima mguu wa mbele au wa nyuma. Lakini akiwa kagongwa afu hakuna kutikisa, hatikisi sikio, hatikisi mguu, huyu uhai tena hana. Sio unasema wa moto sasa akifa sasa hiyo wanakuwa baridi. Kuwe na amaratul hayati, kuwe na alama zile za uhai, au bado macho anakapakapa macho eh? Bado kuna alama za uhai, au bado shingo anaipeleka huku, anafanya hivi. Hizi zote ni alama za uhai. Ukiwahi hapa au kuku kagongwa bado wewe una kisu hapo hapo ukamchinja, sawa. Anasema wote hao aliyejivinga kamba au aliyepigwa na kitu kizito au aliyeanguka kutoka sehemu ndefu au aliyopigwa pembe na mwenzake, wakichinjwa hawa wanakuwa halali kuliwa, lakini wakifa wenyewe inakuwa ni haramu kula, kwa sababu hao wanakuwa ni maita, wanakuwa ni mzoga.